Naam, mashindano sasa ya Bongo Star Search BSS hatimaye yameweza kufika katika hatua ya fainali, na sasa imeweza kufanikana ile tano bora ya washiriki ambao watakwenda kushiriki kwenye hatua ya fainali ya BSS Bongo Star Search, na hii ndio listi ya washiriki hao watano ambao wanakwenda kushiriki au kwenda kushindania sasa kile kitita cha shilingi milioni 50 cha BSS season ya 10. Hongera sana kwa Ngolapa, Patricia, Mesha Amazing, AfroJ_official kama anavyofahamika kule Instagram, yuko Patrick Alsina na Leonard Sunday 28 kama anavyofahamika kule Instagram. Lakini unaambiwa sasa kitu cha msingi ni wewe kuendelea kuwapigia kura hawa washikaji ili waweze kuhakikisha kwamba ni nani anakuwa mshindi wa kuweza kunyakua kile kitita cha shilingi milioni 50 katika mkesha wa Christmas Disemba 24, ndo siku ambayo fainali itakuwa inafanyika pale Next Door Arena. Na patakuwa hapatoshi kwa sababu jamaa hawa si wa mchezo mchezo, kwa sababu ukiangalia kipaji cha mmoja mmoja wote wana uwezo mkubwa na uwezo wa hali ya juu. Fainali ndo hiyo inakwenda kukiwa bila mshiriki yule pendwa kipenzi cha Watanzania Hamisi, ambaye ndo ameweza kuondolewa kwenye haya mashindano kutokana na kwamba kura za kwenu nyinyi mashabiki hazijatosha. Sasa kwenye hawa washiriki watano, ni upi mtazamo wako? Niandikie comment yako hapa, ni nani unamuona tayari ni mshindi kutokana na vile ambavyo anaimba na vile ambavyo ulikuwa ukimuona tangu mwanzo mashindano haya yameanza na vitu kama hivyo hapo. Maoni yako hapo ni kitu cha muhimu sana, ili ule mkesha wa Christmas December 24 tu tunamuona mshindi na tujue sasa ni kina nani walikuwa wamejua kumkisilia vizuri mshindi wa haya mashindano ya BSS Bongo Star Search. BSS 2019 season ya 10 hii, wao wanakuambia ni kinyumbani zaidi, wanakuambia ngoma ina yea na nusu. Mimi naitwa AJ, subscribe sasa kwenye hii YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, gusa neno jekundu hapo chini ile imeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo nitakuwa mbele ilikutana na notification, utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.